Natamani.
Wakati tunaanza mara ya kwanza tulisema Ally B atapita hapa na of course tutapiga naye story nyingi mbili tatu na nini, na ukizingatia Ally B amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, na hizi ngoma ambazo kwa mfano kama hii ya Wachuja Nafaka kina Juma Nature ametoka kuizungumza hapa, Ally B amekuwa na session ambayo akiifanya ya kila Alhamis, anakuwa na session yake fulani ya throwback na gonga ngoma mbili tatu pale, imemshawishi mpaka naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA kuwa anaposti baadhi ya clip kutoka kwenye kile ambacho unafanya.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwanza natamani kuweza kujua, uliangalia ukaona kama ni gap fulani hivi DJs wengi hawapigi, wamekuwa na upepo wa mapiano sana, au uliona kwamba da kuna muda na mimi nilikuwa kwenye game na hizi ndo ngoma zilikuwa kwenye prime time wakati huo, kuna watu wana miss hivi wako maofisini, naweza kuwa nazipiga na nikawakumbusha watu mbali. Nini kati ya hivyo? Lakini pia unajisikiaje kuona mtu kama naibu waziri kuchukua clip yako na kuishare watu waone kile ambacho unafanya?
Kwanza kabisa ni kwa sababu napenda mziki wa old school.
Okay.
Apart from mimi hapa kuupiga, lakini ndo ngoma ambazo mimi mwenyewe nikikaa naimba mstari to mstari, verse to verse, because wakati hizi ngoma zinatoka mimi mwenyewe nilikuwa young king fulani nini, ni kijana ambaye anawaza kuja kuwa na ndoto zake kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa napiga hizi ngoma, honestly speaking, simpigiagi mtu yoyote.
Oh yeah.
Yes, najipigianga mwenyewe. Yes, and the best DJ actually ni yule DJ ambaye anaangalia audience inataka nini, halafu ndo anajitahidi kuhakikisha na yeye mwenyewe anauvaa ule wa audience ili aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu most of DJs unakuta anaenda sehemu kupiga mziki afu anapiga mziki accordingly na playlist yake, aangalii watu wanaenjoy ama hawaenjoy.
Oh yeah.
Kwa hivyo kwa maelezo hayo, kama nimekuelewa vizuri, wewe utakuwa umeenda kinyume na hiyo kanuni, kwa sababu umekiri kwamba huwa unafanya au unapiga hizo miziki kwa sababu yako
No.
Ndo maana unatakiwa uvae uhusika wa audience.
wewe ndio unapenda.
Ukivaa uhusika wa audience, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe ukiboeka na wao wanaboeka. Don't you get my point?
Kifurahi na wanafurahi.
Yeah.
Lakini kuna muda wewe utaboeka kwa sababu upende aina ya muziki huo na watu wakaufurahia.
I am the one who's supposed to play music watu wa enjoy. Kwa hiyo haiwezekani mimi hapa nikupigie wewe muziki uenjoy afu mimi nisienjoy. Wewe mimi ni nani?
Wewe
Nasemaje?
utaenjoy na vibe na nini. Huyu juzi alikuwa Zanzibar, kuna experience ameipata sababu ni hyper huyu, na akaja akakiri hapa kuna namna ambavyo ukiwa huku unavyo hype tofauti na kule, kwa sababu kule kuna wazungu wengi, kuna vionjo huyu anavipenda kwenye hyping, lakini kule hatuweza kuvifanya hata kama yeye anavipenda, kwa sababu audience yake haitaki mambo hayo.
Nasemaje kaka? Yeah. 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 Ni kweli.
Hilo ndo alikuwa anajaribu kuliweka sawa.
Sasa lakini sasa mimi hapa kidogo niko tofauti na wewe kwa sababu mimi usipocheza wewe nacheza mimi. Na utatoa simu utanirekodi, maana yake umependa ninachokifanya.
Ndio. Okay.
My point is, as a DJ we must have do a research pale unapoenda kupiga mziki, kwa sababu ili uweze kupata kazi nyingine ni lazima pale unapoenda kupiga mziki wafurahi. Mimi hapa assurance ambazo naweza kuitoa popote pale ninapoenda kupiga mziki, lazima tu watoe simu na warekodi na waniposti wanipige promotion. Why? Kwa sababu nahakikisha nitakufurahisha kwenye engo yoyote ile. Kama sio ya mziki ni ya makelele, kama sio makelele ni miruzi, kama si miruzi nakuja hapo kwenye meza yako nachukua kinywaji na kwambia wewe vipi, amsha popo. Yaani automatic tutaona yani hichi kitu ni cha tofauti.
Yeah.
Sijawahi kupata experience kama hiyo. That's how it's supposed to be.
Oh yeah. Sawa.
Hiyo inaeleza dhahiri kwamba DJ peke yake haitoshi, lazima uwe na vitu vingi zaidi. Na
Sio DJ tu. Yaani ili wewe tukulipe vizuri ni lazima uwe creative. Na hii ikae kwenye engo ya kila kijana ambaye anahitaji kufanikiwa, kwa sababu at the end of the day kila mtu ni mtangazaji, kila mtu ni DJ, kila mtu ni mpiga picha, kila mtu ni dereva. What extra do you have so that we can offer you a good money? Kwa hiyo hiyo ndo task inabidi tujipe ili wote tusukume mipira mikali, tuishi sehemu nzuri, watoto wapishane kiunyama kabisa kaka.
Definitely. Sure.
Nasemaje?
That's what it is, man.
Nasemaje?
Tuzo ya Best DJ mwaka juzi na mwaka Mwaka juzi na mwaka jana, si ndio?
Yeah. Mwaka juzi.
Yeah man.
Yes, yeah.
Manake tuzo mbili zinadhihirisha wazi kwamba now Tanzania we don't have any DJ like best DJ like DJ Ally B.
Best DJ. Yes.
So DJ Ally B is the best DJ in Tanzania. Hakuna mtu yeyote. Tunadhihirisha maneno.
Actually, unajua bana, sometimes mimi huwa mara nyingi sana napenda kujipa mashavu.
Yeah.
Afu nimeiweka kwenye ile engo ya kwamba ni usipojisifia wewe hakuna atakayekusifia. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine ni mimi ndo sasa hivi wananiona, lakini watoto wakali wapo wengi tu hawajapata nafasi ya hii ambao wamenipa mimi, na naamini ndani ya mwaka huu wako ma DJ wakali watajitokeza wengi sana, kwa sababu madogo mtaani wana njaa big time.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Big time. Ni platform tu bado hawajapata, naamini hivyo.
Oh yeah. Platform bado hawajapata.
Yeah.
Okay, tunahitaji kufanya nini? Lakini hapo hapo nataka uniambie. Kuna hii story, sijui kama ni kweli kwamba DJ wa club hawezi kupiga radio. Nataka pia uniambie kuna aina ngapi za DJ?
Actually DJ kwa aina hii moja, it depend how you position yourself, because mziki ni ule ule unaopigwa kwenye club na mziki ni ule ule unaopigwa kwenye radio.
Moja. Okay.
Mziki unaopigwa kwenye club wengi unakuwa ni dirty vision, lakini ni tuneno tumoja tumoja kwenye hizo nyimbo. Miziki ni hii. Kinachotakiwa tu kufanyika sasa hivi ni ma DJ wao wenyewe wawe creative, kwa sababu UDJ ambao unaufundisha chuoni kwangu ndo UDJ huo huo una apply everywhere.
Okay.
Everywhere. Kasoro tu wale ma DJ wa Singeli. Those people, bro. Ay, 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 ay.
Na dunia yao.
Yani alafu imagine kuna siku mimi hapa namtamani sasa ule DJ ndo niwe mimi.
Oh yeah.
Ah, Wasingeli.
Na achana na hao watoto bobo.
Ah.
Yani wale jamaa sio ma DJ, wale nafikiri wale ni yani noma kabisa.
Sound engineer.
Wana create mziki pale wakati wanapiga mziki, wana create mziki pale pale. Noma sana.
Oh yeah.
Wale kidogo noma kabisa.
Sasa mimi Ally B nimekuwa nikijifikiria sana. Sasa hivi Bongo tunatumia content creators kupush muziki ama ngoma ziweze kwenda viral, watu waone, ndio tunatumia hawa comedians na nini.
Ngoma. Yeah.
Lakini kwako imekuwa tofauti. Mimi sikuoni kama wewe ni content creator, na kuona kama DJ, na kila siku nakuchukulia kama DJ. Kwa nini wasanii wanakutumia wewe kupromote kazi zao? Nini kimejificha?
Kwa sababu mimi hapa ndo ni mtu ambaye na deal na mziki wao kila siku. Na unajua mimi hapa nilicho win kwenye hii market ya social media ni kwa sababu nilifanya research before. Niliangalia mimi nitaweza kujulikana vipi. Ili mimi hapa niweze kujulikana na Watanzania, lazima nitafute hawa Watanzania wenye wafuasi wengi, niwafanyie kazi zao for free, and then through them people they will get to know me through them. You understand? Kwa hiyo mimi kilichonisaidia ni kutengeneza hizi content na kuwashirikisha hawa wasanii wakubwa, na wao ndo wameweza kunipa mimi hapa followers wao, na wengine nikawapata kulingana na kile kitu nilichokuwa nakifanya, na ndio kikatengeneza huyu Asumani ambaye yupo sasa hivi. So what we have to do, kupiga tu muziki haitoshi, we need something extra so that people wakufuate wewe apart from DJ wako. Uwe na kitu kingine ambacho kitatufanya sisi tuweze kufanya kazi na wewe ili uwe mkubwa zaidi.
Okay.
Mambo ni mengi. Tunaelewa elimu hapa. Unaweza ukawa unamuona Instagram kisa kwamba akifika tu pale Asumani anapiga kelele zake, anapiga muziki, lakini kumbe ana yani a lot of work ambayo anaifanya nyuma mpaka anakuletea picha ile pale ambayo unayo. Say, hongera sana.
Kabisa kabisa kabisa. Asante sana.
Ninaamini chuoni huko unawafundisha vijana, unawafua kwa sababu pesa imekuwa ngumu kweli mtaani.
Ni kweli. Alafu kitu kingine cha ziada, ma DJ wangu huwa anawaambia ukweli, alafu mimi siwapagi michongo.
Wapaki michongo.
Kwa sababu mimi hapa ujue na mdogo wangu kabisa, toka mimi mdogo wangu kabisa the best DJ.
Yeah.
Nina mtoto wangu mimi wa kwanza kabisa, sijawahi kumpa gigi hata siku moja.
Okay.
Why? Inabidi huyu mtoto ili aweze kumove Na michongo yake nisijihusishe na mchongo wake wowote ule, kwa sababu nataka nimtengeneze kijana ambaye ni strong, anaweza kujitafutia ugali in one way or another. Niwepo au nisiwepo, dogo ana move kama kawaida. Mdogo wangu sasa hivi ni DJ mkubwa bila msaada wangu wote ule. Mimi nilichomsaidia tu ni yeye hapo kumfundisha DJ, kumpa misingi ya kazi, kumpa kufanya research deal na hichi na hichi na hichi na huyu deal na hichi na hichi na hichi, ili awe DJ mkali na aweze kuparticipate popote pale kwa watu wowote wale kivyo vyote vile.
Oh yeah.
Kwa mimi hapa exposure ambayo nitampa dogo ni ile exposure tu atakuwepo kwenye event yangu moja. Ni event yangu moja na mimi ndo nitakuwa boss, kwa nitamlipa.
Ndio. Ndio.
Kwa kwingine atajua mwenyewe atafanyaje ili awepo huko.
Safi.
Mimi niko na kumbuka wakati fulani DJs walikuwa wakifanya shughuli nyingi sana.
Sana.
Mojawapo ilikuwa ni kusimamia wasanii na wengine kuwatoa kabisa.
Kweli. Kweli.
Ukija kumtazama mtu kama DJ Stevie B, apumzike kwa amani, anahusika kwenye safari ya wasanii wengi sana.
Yeah. For real, for real.
Lakini pia walikuwa wanatengeneza album zao.
Yeah.
Unasikia kila mwaka kuna DJ ana release album yake ambayo amefanya kazi na wasanii wengine kadha wa kadha. Utaona jamaa walikuwa na njaa kinoma, ni vile tu vitu vilikuwa havijafunguka.
Kweli.
Unawaona wapi ma DJ wetu wa sasa ukilinganisha na hiyo spirit ambayo nimekueleza ya brothers ambao walikuwepo?
Kiukweli kabisa hicho kenyewe nimetoka kukiongelea juzi kati hapa. Ni tumefanya kosa kubwa sana endapo kama tungeendelea na huo utaratibu ambao mabro waliuanzisha, saizi ungekuta watu ambao hawa prioritize sana kina Mafurisa na kina Kabza wangekuwa wanatu prioritize sisi. But tumechelewa na sasa hivi actually ndo niko kwenye hiyo, ndo nalifanyia kazi hilo, kwa sababu for example kwenye tuzo tu hizi ambazo zinafanyika za Trace, wabongo hatupo kabisa na tunafanya vizuri. Why? Kwa sababu hatuna ngoma ambazo zinaweza kutu represent in one way or another, international way, you know what I'm saying? So hiyo kazi tunayo sasa hivi na tunaifanyia kazi, insha Allah Mwenyezi Mungu atatufungulia na mwaka huu, mwakani utatukuta kwenye Trace tuzo na tunachukua kama kawaida in the name of Jesus.
Jambo moja Travel, alafu tarudi kwako. Ukiangalia ma drivers wanatambiana kupitia manual na auto.
Yeah. Yeah.
Kwamba wewe dereva bana unaendesha manual, mimi unaendesha auto, mimi ndo dereva naendesha manual, maana nitakanyaga clutch, nitaweka gia na nini.
Kweli. Kweli, kweli.
Kuna wakati hivi vitu vinafanana kwa DJs pia. Kuna wale DJs ambao wao ni ma turntable master, umeelewa eh? Alafu kuna DJs ambao software ina link mpaka BPM.
Kweli.
Kwa hiyo tuna aina mbili za ma DJ.
Yeah.
So u DJ ni skills ama u DJ ni ile hali ya kupangilia tu muziki na watu wakafurahi, maisha yaendelee?
DJ bro, unaanzia kwenye skills mpaka kwenye kupangilia ngoma. Mimi hapa kaka, before watu kunijua, nafikiri mimi mwenyewe ni role model wa yule chali wangu pale wa KG 100%, kwa sababu bro, mimi nilikuwa napiga ma freestyle yani balaa. Nikaja nikagundua ma freestyle hayauzi, utapiga hapo scratch na kila kitu, lakini sio mchongo ambao sokoni unafanya vizuri. Na ndio maana unakuta kwenye comment mtu anaanza comment, "Ah DJ usipige chuki chuki mpaka ngoma iishe." Why? Kwa sababu ukipiga chuki chuki ni sisi tu ma DJ ndo tunajua da huyu DJ mkali huyu, lakini watu huko mtaani hawaelewi hicho kitu. Kwa hiyo hivi vitu lazima si ma DJ kwa ma DJ tutambiane, kwa sababu kuna ubaya, lazima nikuonyeshe mimi mbaya. Lakini ikija sasa kwa audience, hiyo michongo hawaielewi. Audience wanataka ngoma kali tu. Kwa hiyo hivi vote vinajibeba ili wewe uwe professional DJ, kwa sababu kama KG alikuwa judge Uganda, ana judge ma DJ wa Uganda, why? Kwa sababu amemuona how bad he is.
So tunaweza kusema technology imetupunguzia ukali wa ma DJ halisi.
Exactly. Kwa sababu siku hizi haya mambo ya stems haya yamekuja kufanya ma DJ, unasikia nyimbo yako ulikuwa unaipendaga snare fulani kali imetolewa snare, imetolewa nini, iko sauti tu, yani tough run bro.
Noma sana.
Zamani ilikuwa ni wasanii wanaongoza kupiga show nyingi kuliko ma DJ. Yaani wasanii walikuwa wanalipwa vizuri, anakuchukua tu kama mshikaji, lakini sasa kama upepo umechange, yani ma DJ wanapiga show. Yani mtu yuko radhi ana eneo lake amlipe DJ aje apige nyimbo kuliko Kumuita msanii.
Na hiyo sasa inatokana na nini? Inatokana kwamba msanii akija anaimba nyimbo zake tu, na nyimbo zake ni atapiga dakika 45 mpaka 50, nyimbo zote zitakuwa zimeisha. Lakini mimi hapa ni Alikiba, mimi hapa ni Diamond, mimi hapa ni Harmonize, mimi hapa ni Marioo, mimi hapa ni Dimpoz.
Kwa hiyo unataka kuhakikisha kwamba sasa hivi battle la wasanii ni kwamba ma DJ wanaongoza kwa kulipa mitonyo mirefu kuliko wasanii.
Nisiwe mwongo, mfano hai ni mimi. Huwa mara nyingi sana napenda kujitolea mfano. Mimi hapa niko book Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu.
Kuna kama siku moja mbili.
Msanii anaweza kuwa na show moja tu kwa mwezi.
Ambayo inaweza kabeba hizo siku 4 za show zako.
Hapana.
I like that. Kwamba siku 4 ile hela yake anabeba.
Kwa sababu mimi si wanangu niko na role nao ambao naweza kubeba hizo show zangu zote nne ni wasanii labda wawili hivi au mmoja kwa Tanzania. Hapo ndo there's no need to mention them, but ndo nakwambia ni wawili au watatu au mmoja.
Ukimaanisha nani?
Kwa sababu gani? Mi unionioni kwenye show show, lakini ukiniona ni show show afu kinawaka big time. Why? Kwa sababu kuna level fulani nimeshajiwekea kwamba mimi ili unilipe vizuri lazima nihakikishe nakuja kufanya kazi nzuri. Na hii pia ma DJ especially ambao hawajaajiriwa, hili ni somo kidogo lazima wawe nalo. Tunakupa show kwa sababu tunataka udeliver, hatukupi show kwa sababu unajuana na fulani. Mimi sitaki wewe kwa sababu unajuana na mimi ndio unipe show za kampeni, hell no. Mimi nataka mimi hapa kinachotaka mimi kuwepo kwenye show za kampeni ni kwa sababu mimi mbaya, sio kwa sababu tunajuana.
Okay.
Lakini mahusiano ndio yataanza ili wewe tukujaje ni mzuri zaidi, mahusiano yawepo tu, lakini kazi iwe ndio kipaumbele. Hii itatufanya tu tunafanya kazi in very professional way. Kwa sababu hatuendi kwa sababu huyu ni mdogo wangu, huyu ni mwanangu. No, tunaenda kwa sababu wewe kweli ni mwanangu, lakini ufanye vizuri, nitamchukua huyu hapa, sio mwanangu, simjui, lakini the guy is very humble, tunaweza kufanya kazi. Why? Unamtengeneza huyu hapa ili naye ajitume, ili gap lisiwe kubwa sana, wote twende sawa, wote tukienda mbele tunaonekana kweli hawa jamani competitor na kweli wana deliver kwenye audience ambayo ipo kwa kipindi hicho.
Kuna mimi binafsi natamani kuona tunafika level ya kama ambavyo hizi zinazungumzwa, ma DJ wanalipwa vizuri zaidi na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna huo mtazamo, lakini natamani mtazamo huo uje kwenye maisha ya uhalisia.
Ni kweli.
Leo hii DJ Ally B atujaze somewhere kama ambavyo unaona ma DJ wengine wanakusanya maelfu ya watu pasi kuwa na artist yoyote na mambo yanakwenda.
Kweli.
Hapo tutaanza kuizungumza vizuri hii kauli ya ma DJ.
Actually, no, that's why I said mwaka huu ndo mwaka wa kuweza kuwaaminisha Watanzania kweli tulikuwa tunafanya research.
DJ Coffee.
Why I'm telling you this? Mimi hapa sasa hii nilikuwa na power ya kuweza kujaza venue ambayo hainaga wateja kabisa na watu wakajaa. Maana yake ni nini? Hawa watu naweza nikatoa afu nikawapeleka Zedom pale. What extra do you have apart from you kupanda kwenye meza, kupiga makelele, kusimama utumwagie maji? You understand?
Vua t-shirt.
So we must have something proper and nice. So we gonna sell experience apart from DJing and stuff. Yani mtu akija kwenye show uone kweli hii ni kitu kweli kikubwa. Hicho ndo kitu ambacho sasa hivi ndo nakifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tukianza hivi tunaanza hivi kiukubwa na tunafanya hivi naamini ma DJ wenzangu watanisupport kwa sababu wengi wao wana perspective ile ya mimi nije tu nipige kimeo changu tuondoke. They don't want to be partnership. And unajua ukiweka kitu in partnership way, hiyo inatufanya wote tuwe wakubwa na wote tuna brainstorm together. Ni tofauti na ukiniacha mimi nikifanya mwenyewe, nitaona mimi ni bosi wenu, nitawaendesha hivyo hivyo daily.
Nikikusikiliza Ally B na kuona una mipango mingi sana mwaka huu.
For real man.
Na mimi nakuombea heri yote ikamilike kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah.
Nipe mtazamo wako kuhusu kuwa na ma DJ maalum wa aina fulani ya muziki. Kwamba tuna DJ huyu ni piano, tukitaka kusikiza piano tupagawe, tunajua Tanzania tuna DJ fulani. Tukitaka kusikiliza R&B tuna hivyo. Nini mtazamo wako kwenye aina hiyo ya DJs?
Mimi hapa kimtazamo wangu naiona kwa njia ambayo itafanya ma DJ wetu wazorote na itafanya ma DJ wasipate show nyingi. For example, Mimi ni DJ ambaye ni multipurpose. Lakini sasa hivi kuna ma DJ ambao wako Masaki tu wanadili na mapiano tu. Hauwezi kuwakuta wanapiga show kwenye uwanja, huwezi kuwakuta wanapiga show kwenye baza, Temeke, Gongo la Mboto.
Kama zinajitosheleza shows Ali, kwa nini waende huko?
I want to tell you one thing. Bro, sisi ma DJ bars zinazotulipa vizuri ni ambazo ziko Tabata. Ni ambazo ziko Mbagala, ni ambazo ziko Gongo la Mboto.
Kweli? Eh bana, na Hyperman bana kathibitisha hili.
Hey, really?
Kwa hiyo tunawaona huko Mamasaki wapi, tunaona hata
Amna.
Basi tunahisi
drinks zenyewe bei juu.
tunahisi
Ally B alikuwa anavuta mtonyo mrefu akija Kahama kuliko hata akipiga Masaki.
na alafu sasa tukawa tuna
Abora Kahama unasafiri.
Sasa unaona huo umbali, unaona huo umbali.
mbali. Tunasema huko mkoani kuna hao wanaosema Tabata
Lakini
Yani
na Mbagala.
Yeah.
Nikasema tu kama vile basi rates zinakuwa zimeshuka ndio maana ameenda huko.
nasema hivi, nasema hivyo kwa sababu we mpaka uitwe Tabata ujue ni DJ mmoja mbaya sana bro. I'm telling you my nigga.
watu chakalamu kule wakwe.
Okay.
Yani mpaka uitwe Mbagala you are the best bro. Yani hapa Tanzania upo kwenye ile top 3 ndio utaenda kupiga Tabata, utaenda kupiga Mbagala
Basi on ground vitu viko tofauti sana.
kabisa. Yani na perspective ya watu ambao tunaiona huko. Lakini nakwambia ukweli bro, DJ ambaye analipwa hela nyingi Masaki ni mimi.
Na ni sehemu zote za Masaki unazokwenda ama kuna vituo na vituo Masaki?
Hiyo ni nakubali sana. Unasema?
Ni sehemu zote za starehe unazoenda Masaki ama kuna vituo na vituo?
Yani unajua kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu mimi mpaka upate huduma yangu utaipata kwa mbali sana.
Okay.
Why? Kwa sababu nimeshatengeneza branch zangu za kujitosheleza ambazo kiasi kwamba mimi, kwa sababu sehemu ambayo ilinifanya mimi hapa niende nikafanye research, niende nika invest, niamue mimi hakikishe mimi ni DJ. Mimi nilikuwa sio DJ wa Masaki kwa sababu wengi ambao walikuwa na venue Masaki wana ma DJ wao wanaolipa laki tatu tatu, laki nne. You understand? Walishatengeneza kale kasaiko wakaona ma DJ wengine hawa hawawezi kuwafikia hawa. Niliamsha popo nikawafunika nikatupa wote, na wale mabosi nikikutana nao na wanunulia pombe. Alafu mimi napigaga Tabata na Tandale na Chanika Kinyamwezi fresh. Wakaniondoa kwenye position ya DJ wakanichukulia mimi ni bosi mwenzao. Sasa hiyo ni marketing strategy from street, from standard 7. Sijui umenielewa kaka. Sasa ili kumweza kumuini mtu ni kuishi maisha ambayo anaishi yeye kila siku, alafu unamzidi kidogo, alafu bado wewe ni DJ na unatoa huduma ile ile ya DJ. Si kwa ku approach sasa uende kwenye venue yake, ameshakuona wewe ni bosi mwenzake, hawezi kuja kwa ofa 300,000 tena.
Nakuelewa sana. Leo umezungumza moja ya kitu ambacho kimenishtua, hiyo ya kwamba Uswahilini ndo kuna pesa nyingi kuliko kule kwa DJs.
Hata mzunguko tu, hata mzunguko tu.
Wana nalipo.
Na
Wale kule Chakaramu wanakwenda daily. Huko kaka mpaka uje uende Masaki inabidi kwanza ujipange, mshahara umetoka, unajua hapa nina mia ngapi naenda kuiweka.
Mzunguko wa
Lakini watu kule,
kitambaa cheupe huko. Ile watu wana pipi babu pale.
mimi Ally B nataka unipangie hii listi kuanzia namba 1 mpaka namba 5 tafadhali kidogo.
noma sana.
Na nafikiri kuna watu hizo wanatazama YouTube na wanasikiliza. Huu bishi utaishia hapa. Naomba nipangie hii listi kuanzia namba 1 mpaka namba 5. DJ D Ommy, DJ Ally B, DJ Josie, DJ K Flip and DJ Delvic. Naomba nipangie watu namba 5, namba 1 mpaka namba 5.
Hapo sasa namba moja Bonge,
Bonge DJ D Ommy,
alafu namba 2 Delvic,
Delvic,
alafu namba 3 K-Flip,
K Flip,
alafu namba 4 5 Jozi, 4 nani huyu?
5 Josie. Nimekuweka na wewe pia Ally B mule ndani.
Yani hao ukiweka wote alafu mimi mwenyewe mimi tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawa wenyewe wanajifunza vitu kutoka kwangu. Halafu apart from that, mimi huwa ni mtu ambaye nawaambiaga ukweli kwa sababu nataka ili gurudumu la ma DJ wote tuwe wamoja na wote tuwe D Ommy, wote tuwe Jozi, wote tuwe K-Flip, wote tuwe Delvic, wote tuwe Ally B. Sijawahi kumweka huu namba 1, namba 2, namba 3.
Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu wote mnafanya udj, lakini wale ma DJ ambao mnapenda kufanya udj, mnapenda pia kutumia mic.
Of course sasa unajua na hiyo pia ni mimi nimeianzisha. Na mimi nilifundishwa na DJ JD John Delinga kipindi mimi ni DJ Mwanza.
John Delinga.
Yani ulivyosema umeanzisha unamaanisha nini? Sijakuelewa vizuri.
Ma DJ wengi walikuwa wakipiga muziki hawatumii mic kabisa.
Kuna mtu anaitwa DJ Mafuvu, unamfahamu?
Mafuvu baby. Mimi mwenyewe babu kuna vitu nimejifunza pia kwa Mafuvu.
Ulimsahau huyo kidogo.
Sasa Mafuvu je, nimemsahau kwa sababu gani? Mafuvu ametoka kwenye ramani kabisa, sijui imekuwaje. Kwa hiyo unakuta sometimes hadi yani na wakati mimi hapa Mafuvu ni role model wangu.
Noma sana.
Kuna vitu mimi Mafuvu alikuwa anavipiga mimi navifanyia mazoezi.
Turntable master.
Nisiwe mnafiki kabisa, yani Mafuvu ilikuwa ni top kabisa. Na Mafuvu ndo kaleta hata haya mambo ya DJ kuongea kwa studio.
Noma sana. Si ndio?
Yeye ndo kaanzisha huo mchongo. Lakini sasa mimi nilikuwa na Hype Club. Yaani kipindi Mafuvu anafanya kwenye redio, mimi tayari nishafanya kama miaka 5 iliyopita au 6.
Muda haututoshi na najua tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa kumaliza, Ally B, unafanya shughuli gani za nyumbani ukiwa home?
Nikiwa mara nyingi sana mimi
Wewe unafua wewe?
nisiwe mnafiki.
Najua unaye mke.
Yani kwanza mikono, ushaona mtu ana swala kufuaga linakujaga kama linaita mikononi. Hilo swali bwana si inakuwagaje? Yaani mikono kwamba
Imebidi ninyanyue mikono kwa sababu tu, nisiwe mnafiki. Mimi mpaka nije kufua kwa sababu home pale nina shazi la mtu.
Na inakuwaje sasa?
Alafu kaka ya sema kupika tu, kupika mimi mara nyingi sana napenda sana kutoa vitu kwa sababu wewe mwenyewe una misigi msosi wangu, kwa hiyo
So wewe mara mwisho umefua lini? Unakumbuka?
kaka labda miaka 10 iliyopita kaka.
Noma sana.
Alafu pia kwa sababu pia ndo nyumbani pia pale kuna vifaa vingi vya kufulia, sasa mpaka nifue.
Nikwambia hatufui.
Wacha. Mambo ya michezo michezo hutaki na nini?
Sema kuna kitu kimoja niongezee kidogo.
Okay.
Hii nampa maua chali wangu KG.
KG.
KG ni DJ ambaye ameweza kuteka soko kwa staili yake, kivyake, kimpango wake, kiasi kwamba kila mwenye baa anamtumia KG kwenye artwork. Artwork inayotoka baa yoyote Tanzania ametengeneza KG.
Kudadadeki.
We.
Na hajaanza leo, sasa mbona hajaanza leo?
Huyu jamaa huyu.
Analipa DJ na
Apart from that, KG ndio yule DJ ambao ma DJ wote tunamtegemea kwenye programu mpya, ma DJ tunamtegemea KG aje na kitu kipya, ndio KG. Yaani mimi hapa sasa hivi backup yangu ni bwana KG.
Okay.
Unatakiwa ulinzi kaka. Kama ndo hivyo.
Utafutie mlinzi.
Umebeba matumaini ya vijana.
Tena sio mmoja wala wawili kaka. Hivi ninavyokuambia account ninayotumia ya Serato ni ya KG.
Wow, nice. Nzuri hiyo. Hivi hivi uipate hiyo account.
Inapendeza.
Kompyuta yangu, nyimbo zote ambazo zipo kwenye kompyuta yangu KG.
KG. Hatari.
We DJ wako anafanya nini? Yuko wapi?
Noma sana. DJ Ally B, tunakushukuru sana leo, tumefurahi kuwa na wewe na tumekuita hapa kwa sababu hichi ni kiti cha enzi cha burudani na unastahili kukikalia na kuzungumza na vijana wengi ambao wanatusikiliza muda huu.
Nashukuru sana. Yeah, for real man. Thank you so much man. I appreciate, I appreciate.
Unatamani mazungumzo yako tuyamalize na chuma gani? Chochote kile.
Mimi hapa bana huwaga mara nyingi sana namkubali sana mwanangu Young Lunya. Young Lunya unajua nilikuwa nakaga naye nyumbani kwangu ukiwa OMG. Na sababu mimi kuwa impressed kuishi naye, dogo ana flow fulani za kinyama za kinyamwenzi, afu muwaya fulani mzaramu. Ana vitu fulani konki, yani ukimsikiliza yani chali wangu noma kabisa yani.
Noma kabisa. So tunachapa yote ya mwanao ama unayo
Hatari.
Kaka yani weka cha yoyote tu kaka yani.
maalum? Sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.